Moja kinauma.
Vibaya mno. Tena afadhali ungefungwa hata tatu. Moja kinauma hicho hatari. Kila ukihangaika ukitoa hakiwezekani. Kila
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Dakika 90 za mchezo wa dabi ya Dar es Salaam zimetamatika na mbele yako tupo na mchungaji wa Simba. Ameshuhudia mechi ya dabi ya Kariakoo ya Dar es Salaam dhidi ya kikosi cha Yanga Afrika wakimkaribisha Azam FC. Amepoteza mchezo kwa kufungwa goli 1-0. Mchungaji, umefurahia matokeo lakini pia umeutazamaje huu mchezo?
Mchezo ulikuwa mzuri na aliyestahili kufungwa amefungwa. Kilichotokea leo, mimi asubuhi nilikisema kwenye chombo kimoja cha habari. Asubuhi nimesema sana kwamba leo Yanga anapoteza mechi. Watu wanasema mchungaji, wewe sasa hivi ushakuwa muongo. Nikamwambia mechi ya leo anafungwa na amejitahidi sana, ni sare. Kwa hiyo kwa ujumla mechi hii ya leo Yanga alistahili kufungwa na hakustahili mechi hii tu. Alianza kustahili kufungwa kwanza ile mechi ya Simba.
Yanga
Alistahili kufungwa kwanza ile mechi ya Simba, isingekuwa ni referee. Hata mechi ya Geita Golden Yanga ile mechi ilistahili kuwa sare. Hata mechi Yanga aliyocheza hii ya juzi ilistahili kuwa sare pamoja na nani, ile mechi aliyocheza akatoka akashinda goli 1-0 na Coast. Nayo ilistahili kuwa sare. Leo ni hitimisho tu na bado vipigo vitaendelea. Yanga Afrika watu wako hawajajua. Yanga Afrika bila kubebwa bebwa ni timu ya kawaida kabisa kama unavyoona Namungo.
Kubebwa bwani huko mchungaji.
Si tumeona mechi ya Simba. Mechi ya Simba wamebebwa penalti mbili mpaka leo zinatuuma. Maana yake Yanga mpaka leo hii alikuwa anashika nafasi ya tatu. Kukaa pale juu amekaa kwa dhuluma. Sasa leo hii Mungu anamdhihirisha kwamba leo hii lazima udrop na bado atafungwa zaidi hapa. Ule ndio mpira wa Yanga sasa ule. Ule ndio uhalisia. Lakini siku nyingine zote alikuwa anacheza kwa ajili ya nini? Ya yeye mwenyewe anajua jinsi anavyofanya. Kama ile mechi ya Simba na mechi ya Geita. Zile mechi mpaka leo zinaniuma mimi. Maana mimi nakumbuka kwamba hakustahili kushinda. Kwa nini mtu ashinde? Kwa sababu mechi ya Simba ilistahili iwe 2-1. Lakini Mungu Bwana utafanya, lakini mwisho wa siku dhuluma yako itaonekana. Ndio leo kilichotokea. Wao walishasema Yanga unaifungeje? Wanaimbaga Yanga unaifungeje? Wasijui wanaimbeje, wanasema Yanga si unaifungeje? Ndio hivi imefungwa sasa. Na walikuwa wanaringa kwamba wao kipawa hajawahi kufungwa. Kafungwa na ameacha na pointi 3. Ni raha iliyoje kwa wana Simba.
Lakini inaonekana kama Simba mmefurahia sana Yanga kufungwa leo hii.
Tumefurahia kwa ajili ya dhuluma. Yaani dhuluma ilikuwa inafanyika ndio sababisha sisi tufurahi leo.
Umepata haki.
Ye, haki ndio imetendeka leo. Na sijajua leo kocha yule alikula kitu gani.
Malipo ni hapa kwa
Na mimi nasema Arajiga angecheza ile mechi ya dabi, sidhani kama angetokea haya. Na leo si kitu gani kakifanya. Ile kadi nyekundu ile aliyofanya. Yule kweli sasa hivi ashakuwa international. Ndio maana sasa hivi anafanyeje mechi kubwa za kimataifa, anafanya anachezesha. Maana yake ni nini?
Amekubali.
Kwa leo mimi naangalia kitu kwa leo, siangalia kwa siku zote. Naangalia kwa leo. Kilichofanyika leo, kocha yule apewe credit. Maana akachezesha kwa fair. Ile tu pale kwa beki ya kadi nyekundu. Ile nyekundu ile ni halali kabisa. Yaani leo amechezesha ki international. Yaani leo hakuna mtu atakayemlaumu referee. Hata Yanga leo utamlaumu. Utamlaumu kwa hivi. Maana umefungwa katika standard. Azam walichofanya leo ni kuwafunga Yanga wakiwa katika ubora wao wanavyojiita wana ubora.
Lakini wanasema wapo pungufu.
Sio pungufu tu, hata kama ngoma imeenea, leo Yanga ilikuwa lazima afariki tu. Ilikuwa haina jinsi. Mimi nilisema leo asubuhi saa 4. Nilisema hivi, kama kila clip zangu zimetambaa huko. Nilisema Yanga kajitahidi sana leo, sare. Bahati mbaya, bahati nzuri kaja kadondosha pointi zote tatu. Maana yake ni nini? Ubingwa mpaka sasa hivi. Safari niliwaambia toka mwanzo bingwa ni Simba. Sio unanielewa mpaka hapo? Isingekuwa tumezulumiwa zile pointi 3, ina maana tulikuwa tunaongoza ligi. Isingekuwa tumepunguza zile pointi 3, tulikuwa tunaongoza ligi. Maana yake nini? Simba ni bingwa mwaka huu. Yaani bingwa wa NBC mwaka huu ni Simba Sports Club from Tanzania.
Matumaini yamefufuka.
Sio matumaini yamepungua, yalikuwepo. Hata isingefungwa hii mechi. Kuna mechi angetoa sare au angefungwa na sisi tungekuja kumalizia. Kwa sababu tusingekubali tena kilichofanyika leo afu kiendelee. Kwa hiyo Simba Sports Club siku hii nani Yanga Sports Club siku hii ya leo hakutupa raha sisi tu, lakini tumepata raha wa Tanzania. Maana haki imesimama katika mkondo wake. Yeah.
Watu mshaanza kumwandama Ally Kamwe kwamba alikuwa anatamba mno.
Kutamba ni haki.
Ukiwa unashinda lazima utambe. Lakini utambe je, una uhalali? Yaani sisi hatuchukii Yanga kwa sababu kwa nini nashinda? Tunaichukia kwa sababu ya dhuluma. Yaani kuna vitu anafanyiwa vya dhuluma. Ndio kitu ambacho mimi nilikuwa naichukia Yanga Afrika. Kwenye haki mbona nakubali? Mbona mechi ya juzi nimewasifia? Ile goli aliyofunga Pacome. Mbona mimi nimesifia? Kwamba alifunga goli zuri sana na Yanga ilistahili kucheza, siku ile alicheza mpira mkubwa. Sasa leo hii wame drop, wamecheza chini ya kiwango. Tena Azam tu wamenani. Yanga leo kwa afya hizi tatu, sio goli moja. Leo Yanga ilikuwa afariki tatu. Wachezaji wamechoka, sio wamebeba nyundo, sio wamebeba nini. Hao na wasiwasi. Hawakuingilia ule mlango uliozoea, wameingia mlango mwingine. Hao watakuwa wameingia mlango mwingine. Kwa sababu wao leo juzi wamepigwa faini. Maana wao hawajawahi kuingia kwenye mlango mkubwa. Wana mlango wao. Kwa sababu haiwezekani wewe faulu nani zote, yani faini zote zimwandame mtu mmoja. Kuingia kwenye mageti, sio kwenye vyumba kutokuingia, kuchelewa siku kuna. Yaani kila kitu Yanga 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 Yanga. Yanga kuna nini? Au supu imeanza kwa sababu unaweza kukaja supu nayo ikawapelekesha. Supu nayo inawezekana supu imewapelekesha. Supu nayo ina tatizo moja. Ukinywa sana unaweza ukalala au ukachoka. Sasa inawezekana leo wamekunywa supu maskini Yanga Afrika. Na leo tunataka tujue, je, walikunywa supu ya bata, ya ng'ombe au supu ya nini? Kwa nini leo Yanga walikuwa na waya waya? Shida ni nini? Wanametepeta kuliko wanavyofikiria. Wako hoi siku hii ya leo. Sasa mimi nikwambie, bado hii mnayoona hii ni rasharasha. Bado kuna mechi zingine ambazo wao kutazamia Yanga atadondosha point. Kwa hiyo Yanga Sports Club siku hii ya leo wamepata wanacho stahili.
Umefurahi sana.
Kilichoniuma mimi siku zote kwamba haiwezekani eti Yanga eti wakaweka na wimbo Yanga hii itafungweje? Yanga hii itafungweje? Yanga isifungwe imekuwa timu gani? Barcelona amefungwa, Madrid amefungwa, si nani kafungwa. Wao usifungwe kwa ajili gani? Kwa hiyo siku hii ya leo Azam wametutolea aibu yetu. Sio umeelewa mpaka hapo? Wametutolea aibu yetu. Sasa pazia liko wazi. Yoyote anaweza kwenda kufanya nini? Kwenda kuposa. Maana sasa hivi ni mwali. Mwali kavunja ungo.
Kumaanisha nini?
Kwa hiyo yoyote anaweza kwenda kufanya nini? Kwenda kuposa, kakua mwali sasa hivi. Yoyote anaweza kwenda kufanya nini? Kwenda kuoa.
Mchungaji unatamba wewe.
Yeah. Hii ndio ligi ya NBC. Ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika. Hii ndio NBC yenyewe hii. Kwa hiyo leo kwanza niacheni nione nikapumzike nikalale. Maana kazi iliyofanyika leo mpaka tunaona haya yanayotokea si kazi nyepesi.
Uliomba leo maombi yako yale?
Mimi leo kama kawaida. Leo nilikuwa na kituo kimoja cha television nilikuwepo leo. Sijui kitu gani kiliniambia, sio malaika waliniambia. Wakaniambia leo Yanga anafungwa. Na mimi nikasema kwenye ile redio. Wakasema wewe tumekuzoea bwana wewe.
Mlopokaji.
Tumekuzoea mtu arisiti bwana. Wakanibeza, ile yule mtangazaji kama alistuka hivi. Akasema mchungaji, kitu unachozungumza inawezekana ikatokea leo. Ile waliokaa pembeni wakaambia wewe hujui lolote. Kwanza Azam lini akatuzuia. Si nini na nini na nini. Nimebezwa leo na kudharauliwa. Hata leo tuma maoni. Tena namsita msahau leo tuma maoni huyo. Mmoja huyo. Akasema mchungaji kawa chizi. Mimi chizi mimi. Thibitisha sasa leo. Mimi chizi.
Ngaragwa tena.
Eti mimi chizi oh, mimi kila siku nakosea. Leo nimekosea leo. Yanga leo kalala na kimoja. Na hii unajua sasa hivi bado pointi hizi.
Mbili.
Pointi 2.
Furahi.
Nimefurahi. Pointi 2 na ubingwa nauona huu hapa.
Msemaji wenu anasema wachawi leo wamefungwa.
Mapema tu.
Kwani Yanga Afrika ni wachawi?
Wana mambo yao, sasa mbona wanapigwa faini? Kwa sababu faini zote zinazotokea kwa sababu ya kukopa ushirikina. Simba ni timu kubwa barani Afrika. Kwa hiyo hawawezi kufanya mambo ambayo wanafanya Yanga Afrika. Eti kuruka ukuta, kutoingia kwenye vyumba, mara sio waonekane sio wanamwaga vitu gani. Yaani leo faini zimepigwa, faini si 10. Yaani Yanga Afrika wamelipa karibu milioni 12. Faini, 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 faini. Kwa nini inakuwa faini kila siku? Maana yake kuna shida ndani ya Yanga Afrika.
Ulozi.
Ya, na bado shida zitaendelea. Maana walipofungwa sasa hivi wataanza kuvurugana kwa vyovyote vile. Piga huo wataanza kuvurugana. Sisi mechi na KMC siku ya Jumanne kama kawaida, ule ni uwanja wetu sasa hivi, ni uwanja wa nyumbani. Tutaenda pale tutajua pointi 3. And then tutapanda kileleni. Tutaongoza ligi kama kawaida. Kwa hiyo kilichofanyika leo siku ya Azam, Azam leo wametufanyia kitu kizuri sana. Weekend imeenda murwa. Yaani weekend imeenda safi.
Mpaka jino la
Yaani mimi mpaka nikaenda kanisani kesho, hata mahubiri yangu yatabadilika. Mahubiri yatakuwa mazuri sana siku ya kesho. Sana.
burudani.
Mpaka usingizi leo. Kesho naweza kaamka hata saa 4. Raha tupu.
Mchungaji unatamba.
Wametusumbua sana hawa watu. Nakwambia hivi, wameimba mpaka nyimbo. Yanga hii itafungwaje? Ile nyimbo takujua. Hii nyimbo ilikuwa na maana gani?
Yanga haizuiliki.
Yanga hii itafungweje? Yaani walikuwa wanaandika Yanga hii itafungweje? Itafungweje? Kwa nini sifungwe? Kwa hiyo siku hii ya leo Azam ametufanyia kitu kikubwa sana.
Na mimi nawapa kongole sana Azam. Nawapongeza sana kile walichofanya. Kufungwa kwa Yanga Afrika ni raha sana, nimesikia burudani kubwa sana sana. Ndio maana mimi naangalia natoka. Kwa sababu naangalia natoka. Naangalia ili baadaye nilipoona dakika 90 nikajua biashara imeisha. Hawa washalala tayari. Kwa hiyo Simba nani Yanga siku hii ya leo kupoteza pointi 3. Hakuna wana Yanga walioamini. Hakuna watu walioamini. Ila siku hii ya leo walioamini mimi peke yangu mchungaji. Ambao nilidiriki kusema kwenye chombo cha habari kwamba leo Yanga Afrika leo anafanyaje? Anafungwa. Leo nimesema leo kwa kauli yangu, Yanga Afrika leo anapoteza mechi na kweli amepoteza mechi.
Tunamalizaje sasa mchungaji?
Kwa kumalizia. Yani kwa kumalizia. Yani kwa kumalizia. Yani kwa kumalizia. Yani kwa kumalizia. Tuende tukalale. Yani kwa kumalizia. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Moja kinauma.
Vibaya mno. Tena afadhali ungefungwa hata tatu. Moja kinauma hicho hatari. Kila ukihangaika ukitoa hakiwezekani. Kila ukihangaika ukitoa hakiwezekani. Basi wamegenda nacho, wamelala nacho, wameamka nacho. Asanteni sana. Namshukuru Mungu kilichotokea siku ya leo. Asanteni sana, asanteni sana. Mungu awabariki sana waandishi wa habari siku ya leo.
Shukrani sana.
Asante sana kwa mimi nikalale kwa furaha sasa hivi.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.